Naibu Rais William Ruto ametoa wito wa uchunguzi kufanywa kuhusiana na madai ya kutishwa kwa wapiga kura katika baadhi ya maeneo ya humo nchini. Ruto alisema hakuna anayepaswa kushurutishwa kumpigia kura mgombeaji fulani. Mgombea urais huyo wa chama cha UDA alidai maafisa wa utawala wanatumiwa kuwashawishi wapiga kura katika maeneo ya mashinani. Achola Simon anatusimulia zaidi.
Up, bottom, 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 bottom.
Madai ya kushurutishwa kwa wapiga kura katika baadhi ya maeneo nchini ili kuwapigia kura watu fulani yamevutia hisia ya mgombea urais wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto, akionekana kukubaliana na mpinzani wake wa muungano wa Azimio Raila Odinga katika kukashifu tukio hilo.
Kenya hii tumeamua itakuwa ni Kenya, haiwezi tena kuwa na fujo kwa sababu ya mambo ya siasa, haiwezi tena kumwaga damu kwa sababu ya siasa.
The right to vote is enshrined in our constitution, and no Kenyan should feel threatened that if he votes this way or that way, he's going to be evicted from where he lives. That will not happen.
Ruto aliongeza kuwa kila Mkenya ana haki ya kuuza ajenda yake kote nchini.
We will respect everybody's opinion and everybody is going to vote the way they want in this Rift Valley.
Kenyans must remain peaceful. Na sisi kama kaunti ya Uasin Gishu hatuwezi letewa nyokonyoko. Mimi ni gavana mpaka tarehe 9 saa 6.
Wakenya wameamua ya kwamba wataishi pamoja, hakuna siku moja tutapigana kwa sababu ya uchaguzi.
Viongozi wa Kenya Kwanza walisema wanakubaliana na kauli ya rais kuwa atatoa hatamu za uongozi kwa atakayechaguliwa kuongoza taifa hili wakati wa uchaguzi ujao. Walikariri kuwa muungano huo una mipango mwafaka ya kuboresha uchumi wa taifa hili.
Wakati unaenda kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, usiende kupiga kura kiholela. Enda piga kura kwa mpango, makinika. Enda upige kura mahali ambapo kuna mpango ya wewe kuwa na ajira, mpango ya wewe kujisimamia na kusimamia familia yako.
Achola Simon, Darubini, kaunti ya Uasin Gishu.